Habari ndugu watazamaji wa Mwamdudetv. Kwa majina naitwa Amina Sani, ukipenda Mwachunde. Leo nipo kwenye kitongoji cha Tewe kutaka kujua kero za maji kwenye mji huu. Lengo kuu la kuja hapa ni kutaka kujua ni changamoto zipi za maji wanapitia. Nitaanza na dada kwa jina.
Adija Ali.
Je, unaweza kutuelezea ni changamoto zipi unapitia kuhusu maji?
Yaani hapa maji kwetu sisi kero, maji twachota usiku, hatulali sisi, hatulali, maji kwetu yana shida. Twaombeni viongozi mtusaidie kuhusu maji, yana shida kwetu, hatulali.
Kwa majina, unaweza kutupa kero zako na wewe?
Asha Asmani. Ndiyo kero ya kijiji hiki, tuna miaka karibuni 40. Shida yetu kubwa sisi ni maji. Kila uongozi tunavyouomba siku mbili ya tatu inajirudia, tunalala saa 8 saa 10. Maji kero yetu kubwa, tunatolewa maji saa 6 mpaka saa 12 asubuhi, maji yanakuta yamekatika mpaka kesho kutwa tena. Tunaomba viongozi hili walione, tupate msaada.
Je, unahisi ni nini linatokea kwa sababu ya changamoto hizi?
Sisi hapa hatuna uhakika, tukimuuliza fundi nani chanzo cha maji ndio kibovu. Kamati tukiambia kwambia fundi ndio mbovu. Sasa mpaka sasa hivi wanatuchanganya, maana tujui fundi na kamati nani mbovu.
Unaweza ukakuta kijana kama mimi napita labda mida ya saa 6 za usiku au saa 7 natoka kwenye michakato yangu, nakuta kina mama kwenye mabomba wamejaa hasa saa 6 za usiku. Hii sio sawa, inatuumiza sana akilini. Inakuwaje viongozi wanaacha kina mama wake zetu wanachota maji usiku? Hii inakuwa inatuchanganya sana na sijajua tatizo ni nini mpaka sasa hivi. Manake mimi nipo tu nashughulika na mambo yangu, ila naona tu hili swala mimi bado sijalielewa.
Asante. Nipo na kaka hapa, atatambulisha majina yake na atatupa changamoto.
Mimi naitwa Hasani Kavuta au Kamote, ndio jina langu maarufu hili.
Naomba utupe changamoto za maji.
Kwa kweli swala la maji ni kidonda sugu. Maji, ukizungumza maji Tewe, umezungumzia tatizo moja kubwa sana, na sina imani kama ni kosa la wananchi, ni kosa la sema viongozi, kwa sababu viongozi hawa nimesikia serikali ya Tanzania sasa hivi kila sehemu imegusa maji na wameingizwa hela nyingi za maji, lakini viongozi hawa serikali yetu ukiwauliza swala la maji, kila mtu anajua la kwake. Sasa tunajiuliza, tuandamane au watu watoe mapanga sasa wapigane? Hivi mama, nikuulize swali dogo tu, hivi wewe na mume wako unatoka saa 8 za usiku kufuata maji, kwanza akuamini huko unakoenda au afanyeje, achukulieje? Lakini sasa hivi unaweza kutoka hapa saa 7 au saa 8 bombani ukakuta watu wamejaa na ni foleni na kupigana juu. Nasikia sikia kwamba mbunge ametia hela nyingi kwenye maji, lakini nahisi hawa viongozi wa chini hawa hakuna wa kuwafuatilia. Hawa ni shida kwa kweli. Yaani kama kwa kuna uwezekano hata mimi jinsi ninavyojisikia ningeona tamani hata nishike panga alafu niwatafute moja baada ya mwingine niwateketeze kabisa, lakini serikali inaogopa kufungwa. Kwa kweli swala la maji bwana, mama yangu kama amekuja kutuhoji swala la maji ni donda sugu, haliwezekani. Sijui labda malaika ashuke hapa kitongoji hiki, maji itapatikana. Kinyume cha hapo ni shida.
Mimi naitwa Yasini Ramadhani Salimu kutoka Tewe. Si changamoto yetu kubwa ni maji. Sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu yashaongelewa sana, yanauma kweli watu. Mimi pia changamoto ya maji kwetu sisi tunahuzunisha sana. Viongozi wetu wamelala, wamekaa kwenye viti vyao kujistarehesha pasipo kwa kuja wananchi wanapata tabu. Lakini tunazidi kuwalilia, lakini wamevaa kofia zao, wamekaa kwenye viti vya starehe, wala hatuthamini kwenye maji. Tukiwaambia maji yanakuja, tukiwaambia maji yanakuja, lakini maji hatuyaoni, yanatoka usiku hadi usiku. Nimelala mimi usiku, mke wangu akaniambia nataka nikachote maji, akaniambia kwamba hizi ndoo tukazichote wote kwa sababu maji yanatoka usiku saa 8 siwezi katoka. Nikamwambia tangulia. Lakini baada ya hapo mimi sikutangulia, nikamwambia mke wangu wewe kachote, mimi nitakusombea asubuhi. Mke wangu alipoenda mpaka pale, lakini kilichomkuta pale kwenye maji, alienda akachota ndoo moja tu akarudi, maji hakupata.
Lakini kilichotokea mimi ndani yake sikuwa na tatizo lingine tena, nikasema hapa changamoto kubwa ni wa viongozi. Kwa wananchi sisi tunatumia maji ambayo ya visima, ambayo maji machafu tunakunywa, lakini ambayo yanatumiza matumbo. Viongozi wamelala. Ingekuwa mngeinuka kweli, ingekuwa sisi tungekuwa tuko vizuri. Hiyo changamoto wenzangu washazungumza, mimi nitaongezea hayo machache. Mimi ni hayo, sina mengine ya kuzungumza. Viongozi watuangalie hali yetu si ya chini, watusaidie maji pia tupate maji mchana.
Nimsaidie mwenzangu aliyozungumza sasa hivi.
Sawa.
Yaani kama itakupendeza mwandishi, tutoke mguu kwa mguu mpaka kwa chanzo cha maji, kwamba ujue kwamba si tatizo la sisi la nguvu kazi sisi, ni tatizo la viongozi. Yaani nikakuonyesha ule mradi ulivyokaa pale, maana mradi wa maji mimi nimeufuatilia sana, lakini nikakuonyesha ulivyo, ni kichefuchefu kwa kweli. Lakini sasa sijajua hizi nguvu wanapata wapi hawa watu wetu wa chini. Hata sasa hivi na kikao kitu kwenye vikao na wananchi sisi tuwaulize swala maji, hawataki. Yaani njoo
Je, nyinyi mnahisi ni kitu gani kinasababisha changamoto hizi?
ni ubabishaji wa viongozi.
Hapa nipo na baba zangu. Kuna baba, shikamoni.
Marahaba.
Lengo kuu la kuja hapa ni kutaka kujua ni changamoto zipi za maji mnapitia.
Na
Utaanza kujitambulisha jina lako na utaniambia changamoto gani.
kwa majina naitwa Abdalla Shabani Mdoe. Kitongoji ninachoishi mimi ni Tewe, kijiji cha Bwiti, kata ya Bwiti. Changamoto katika watu wanaokumbana na changamoto ni watu wa kitongoji cha Tewe. Moja ya changamoto kwamba sisi mradi wa maji Bwiti umetoka kwenye kijiji cha maji, kijiji cha Bwiti, sorry. Mradi wa maji umetoka kwenye kijiji cha Bwiti, ndio chanzo cha maji kilipo. Lakini cha ajabu, watu wa kitongoji cha Tewe tunajiuliza maswali bila majibu. Mradi umetoka kwenye kijiji cha Bwiti ambacho ndio chenye kitongoji cha Tewe, lakini watu hawapati maji. Sababu za kukosa maji hazitambuliki, kwa sababu tunaamini mradi yule wa Bwiti uliingiziwa pesa mhula wa kwanza, ukaingiziwa hela mhula wa pili. Taarifa tunazopata kwamba kumejengwa tenki, lakini wanakijiji sisi wa kitongoji hiki cha Tewe hatufahamu mradi yule unatukoseshaje sisi huduma, kwa sababu tayari tunaamini maji yakitoka Bwiti yanakuja kwa Supaki, yanakuja Tewe, lakini maji hayo hayapatikani. Na serikali ilijaribu kupanga, serikali ya kijiji na kitongoji walijaribu kupanga mpango kwamba maji yawe kwa zamu. Sisi tukakubali kama kitongoji cha Tewe kwamba maji yawe kwa zamu, lakini imefikia siku hata ile zamu haiwasaidii watu. Baya kubwa sasa, maji yamefikia mahali watu wa kitongoji cha Tewe maji wachote usiku wa saa 8. Kwa kweli tutakuwa tumefurahika sana kupata habari, kupata taarifa hii ambayo tunatakiwa sisi tueleze kero zetu kwamba tuna kero gani sisi wana kitongoji cha Tewe, kwamba tayari tumepata fursa sasa ya kueleza kwamba katika watu wenye matatizo ya maji ni wana kitongoji wa Tewe. Mradi uko kwenye kijiji cha Bwiti, lakini katika watu wenye shida ni watu wa kijiji hicho cha Bwiti, hususan kitongoji cha Tewe. Na pia haishii hapo, kwamba kama mradi uko kwenye kijiji cha Bwiti, kitongoji cha Tewe, hivi inakuwaje sisi tukose maji? Kwa sababu kauli mbiu ya serikali inasema pale penye chanzo cha maji, ili maji yaweze kwenda mbele, basi ni lazima wale wanaohusika na ule mradi pale waanze kupata hayo maji. Lakini inafikia mahali wale wenye chanzo cha maji hawapati maji kwa wakati. Kila tunavijaribu kuiuliza serikali kuna nini, majibu hatupati, kitu ambacho kinachoumiza mpaka imefikia ndoa zinaharibika. Kwa kweli inasikitisha. Mama mwandishi wa habari, lazima tuzungumze ukweli, na si kero yangu, watasema waliopo. Katika vitu vinavyoharibu ndoa za watu wa kitongoji cha Tewe ni suala la maji. Maji yakitoka Bwiti, narudia, yanakuja kitongoji cha Kwasipaki, yanakuja kitongoji cha Tewe, lakini katika vitu vinavyokosekana ni maji. Ni kilio, ni kilio, tunakosa majibu. Sijui kwa nyinyi mtakapokuwa mmepokea taarifa zetu mtatusaidiaje, tukiamini chombo hiki kitarusha habari hizi zitasikika. Tuna shida, tuna kero, tuna matatizo, pakuulizia sasa hatujui, kwa sababu tunaamini mradi huu ni wa Bwiti, lakini Maji hatupati kwa wakati. Tumepangiwa zamu ya usiku, lakini pia hiyo zamu haiwatoshelezi watu, na pia inakuwa siku nyingine hakuna. Mnaweza mkakaa siku 3 4 wiki maji hakuna, mpaka inafikia mahali saa nyingine tunafunga hata misikiti. Aweso, baba Aweso, waziri wa maji, mimi naamini kuna kauli ulisema Baba Aweso, kuna kauli ulisema mwanangu, kwamba mtu akinizingua kwenye mradi wa maji na mimi nitamzingua. Twazinguliwa sisi kwenye mradi wa maji Bwiti, sisi tunazinguliwa. Ni tatizo mpaka inafikia mahali wanawake wanafikia mahali wanasema katika watu wasiokuwa na wanaume ni sisi watu wa kitongoji cha Tewe. Baba, sisi na ndevu zetu na mvi zetu twaambiwa si wanaume sisi, kwa sababu kina mama wanatoka vitandani saa 3 wanashinda kwenye visima vya maji, kwenye mabomba ya maji huko mpaka asubuhi. Hivi kinachotarajiwa ni nini? Ni kupata watoto wa zinaa kwenye majumba yetu. Kwa kusema hayo niishie hapo, maana hata niendelee kuyasema maneno naweza nikasema mpaka asubuhi.
Mimi naitwa Bakari Hemedi Shemtandulo, naishi kitongoji cha Tewe, kijiji cha Bwiti, kata ya Bwiti. Nafikiri muunganiko wa kero zote zilizotolewa, na maana sisi wenyewe wananchi tunajiuliza majibu kwamba tutayapata wapi, sababu serikali haina cheni ya kuvutana ule muunganiko. Ukienda kwenye serikali majibu huyapati, hata kuundwe kamati za kusimamia mambo hayo zinashindwa kusimamia kwa usahihi, kwa sababu ile nyororo ya kusimamia madaraka yale ya kuendesha jambo lile yanafika mahala anaanza uzuri, umaliziaji au uendelezaji unakuwaga hauna majibu sahihi. Mimi mwenyewe nikizungumza hivyo nishawahi kukaa kwenye kamati ya maji, lakini cheni ya kusimamia ule mradi wa maji, kero za maji ziishe au ziende kwa wakati, lakini pia imefikia mahala tumejiuzulu kulingana na ushirikiano wa uongozi haupo, kwamba mwananchi, mimi mwenyewe mwanakamati sijui naenda uliza majibu nitayapata wapi.
Mimi naitwa Sefu Omari Mani. Mimi kama mwana kitongoji wa Tewe, ili kero hii zishe, nafikiri tulizifikishe huko kunako takiwa tupate majibu, ili uamuzi utajulikana huko.
Kwanza nataka niseme kwa uchungu kidogo, tunapoamua kuwachagua watu, ina maana tumechagua watu kwa ajili ya kutusemea. Taratibu ya chaguzi, hatuwachagui watu kwa ajili ya kushindwa kutatua matatizo ya watu. Tumefanya maamuzi ya kuwachagua watu ili wawe ndio midomo ya kutusemea pale sisi tunapokuwa na matatizo, lakini inaonekana sasa tuliowachagua wamefeli kutusemea sisi. Tunakosa majibu kwamba twafanyaje, kwa sababu kama tumekuchagua tumesema we ndio mdomo wa kutusemea, na si kwamba tumewachagua kwamba sisi tuliowachagua hatujui, lakini unapochaguliwa wewe ndio mdomo wa kuwasemea wengi. Lakini hili jambo mpaka sasa tunakosa majibu, twafanyaje? Kwa sababu hizo kero ambazo zote zimesemwa haya maeneo yana viongozi, lakini inaonekana hao viongozi wameshindwa, na ndio maana leo mmekuja mmepata kero za maji, mmepata kero za elimu, mmepata kero za zahanati. Ni kwa kuwa tayari kuna watu hawana uwezo wa kutusemea. Kwa hiyo tunafikiria tufanyaje, kwa sababu tayari viongozi tukiwaambia kasemeni tuna matatizo haya, kama wamekuwa na uwezo wa kutuchanga, lakini kutusemea pale tunapokwama kulingana na matatizo ya hivi itakuwaje? Kwa sababu kama tayari watu wameweza kuchanga hela kwa ajili ya zahanati, lakini kinachofanyika hakijulikani. Lakini bado tunachojua sisi, unapomchagua mtu umempeleka aende akakusemee pale penye kero azungumze, lakini kwa ufupi tuliowachagua hawana uwezo wa kutusemea. Mama.
Hapa nipo na mwenyekiti wa kitongoji cha Tewe. Tumesikia kero nyingi sana za wananchi wa hapa Tewe. Yeye kama mwenyekiti anatueleza vipi kuhusu kero hizi? Utajitambulisha majina yako, utatuelezea. Karibu.
Mi naitwa Haruna Asumani Mgunya, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Tewe. Nadhani kero nyingi zilizotokea kwa wananchi, nasema ni kweli. Sababu gani? Nadhani mradi wetu umekuwa ni mradi ambao kuwa miundombinu yake ni chakavu. Sababu mipira inayoleta maji mpaka Tewe utakuta ile mipira ni mibovu. Mara nyingi sana tumeziba, lakini leo mkiziba hapa, kesho panaharibika hapa. Kila siku sisi tu watu wa kuziba. Sasa tatizo hili Kwa kweli hata mimi pia linaniuma moyo sana, kwa sababu kila tunavyojitahidi lakini mambo hayaendi sawa. Tukisema kwamba leo tukasafishe kule, tunaenda tunasafisha vizuri, lakini kipindi cha zamu yetu ikifika maji yanaishia njiani. Tukifuatilia twakuta mipira imepasuka. Tukaweka zamu kwamba zamu ya leo ni zamu ya Bwiti, kesho ni ya Tewe, kesho kutwa ni ya Mavovo. Lakini zamu zile kwa kweli kwetu maji hayafiki, yanafika usiku, tena usiku mkubwa, kuanzia kwenye saa 8 mpaka kwenye saa 10. Kwa kweli wakina mama hawalali. Sasa swala hili kila tulivyolifuatilia hatupati ufumbuzi, kwa sababu utakuta swala hili hao wenyewe walivyokuja wakaleta fedha ili zijenge tenki, na kweli fedha ile ililetwa, wakaja wakajenga tenki, lakini walivyokuja hawakumshirikisha mwenyekiti wa kijiji wala mtendaji wa kijiji wala wenye viti wa vitongoji. Waliingia tu wenyewe wakafanya kazi wakajenga mpaka tenki limeisha lile. Haya, tuangojea tenki lifunguliwe, mpaka hii leo hatujajua tenki hilo limekwamia wapi. Kwa hiyo mwananchi akilalamika kuhusu maji kwa kitongoji cha Tewe ni haki kabisa alalamike. Hata mimi pia mwenyewe pia nalalamika. Tumefuatilia swala hilo sana na viongozi wangu wa maji, lakini tukienda leo kule, tukienda tukifungua maji, watu wa Bwiti wakijua kwamba watu wa Tewe wamekuja kufungua maji, basi mwenyekiti yule nani mfungua maji, tukishaondoka basi anakwenda tena, anakwenda anafanya nini? Anafunga. Sasa tunakuwa tunashindana. Tatizo ni nini Tewe sisi hatupati maji? Bado hatujalielewa. Kwa hiyo hili swala nitawaomba viongozi, mtendaji na mwenyekiti wa kijiji, hili swala waliangalie hili tatizo ni tatizo sugu. Kwa hiyo hivyo mimi ndivyo ninavyojua.
Je, wewe kama mwenyekiti unahisi ni nani anasababisha changamoto hizi?
Anaosababisha changamoto hizi sana sana niseme ni kwa upande wa serikali ambao kuwa waliotuletea mradi wao ambao kuwa una vitendea kazi chakavu, ndio maana maji huku hayafiki. Lakini kama vile vitendea kazi, miundombinu ile ingekuwa iko imara, basi maji yangekuwa yanafika bila wasiwasi. Lakini tunasumbuliwa na miundombinu ni mibovu.
Tumepata changamoto nyingi sana kutoka kwa wananchi pamoja na mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Tewe. Ndugu mtazamaji wa Mwamdude TV, usiache kutufuatilia ili kujua nini kinaendelea. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe.
Mwamdude TV, hii ni yetu sote.